Timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imeibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Misri katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Magoli ya Serengeti Boys yamefungwa na wachezaji Cyprian Benedicta pamoja na mchezaji Boko Suleiman. Mara baada ya mchezo kumalizika, kocha wa Serengeti Boys Bakari Shime pamoja na mchezaji Boko wakazungumza kuhusiana na mchezo huo.
Ulikuwa na ufundi mwingi. Niwapongeze timu ya Egypt, ilikuwa ni timu nzuri, ina organize nzuri. Vijana wangu walikuwa wazuri zaidi na tulikuwa na matokeo mazuri.
Tatizo tu umaliziaji ndio ulikuwa ndio hivyo, ila nadhani mwalimu atakuwa kaangalia tutakapokwenda mazoezini tutajirekebisha.
Yupo katika msitu Cyprian, cheza kule, anaandika goli maridadi kabisa. Dakika ya 14 Serengeti Boys wanashangaza mafarao kutoka kule Misri, moja kati ya timu bora vijana barani Afrika. Wanashangilia kwamba
Naam, hongera Serengeti Boys. Serengeti Boys inacheza michezo miwili ya kirafiki ambapo mchezo mwingine utafanyika Jumanne wiki ijayo katika uwanja wa Chamazi ili kujiandaa na kufuzu kwa mashindano ya Afrika dhidi ya timu ya taifa ya Shelisheli. Tukiangazia